Mama yangu, kwani unijui? Si tumeonana jana tu, unataka unione nini tena?
Acha hizo wewe bwana. Video call ina raha yake. Wewe unapokea nikikupigia. Sawa eh?
Sawa, nitakuwa napokea kama nikiwa karibu na simu.
Basi sawa. Uwe na siku njema baba.
Aya, poa poa. Shei, kumbe upo hapa?
Unaongea na nani? Nani huyo unaongea naye?
Ah. Huyu ni mwenye simu, alikuwa anauliza kama nimemaliza kumrekebishia simu yake. Kwani ulikuwa muda mrefu hapa?
Ah, nimefika sasa hivi tu hapa. Alafu mbona kama una wasiwasi mzee?
Ah, ni kweli, ni kweli. Unajua ameniharakisha sana, ameniambia kwamba hata unilipa kama sijamaliza, amenishtua.
Ah, asilete utani bwana huyo, akulipe bwana hela yako.
Eh, kabisa. Vipi, fresh eh?
Fresh mzee, vipi? Kuna nini kwani?
Hamna.
Mbona unauliza kama fresh sasa?
Hamna. Vipi, umefikia wapi kuhusu swala lako?
Kuna mtu nataka nikaonana naye kuhusu udhamini.
Ah, yeye ni mtumishi wa serikali?
Na hapana, yeye sio mtu wa serikali ila anaweza kunisaidia. Ni mjomba wangu.
Ah, sawa. Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Basi fresh mida basi.
Oh.
Shei. Shei shei.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh tu. Mbona siku hizi sikuone kijiweni?
Sina pikipiki.
Ungekuwa unakuja hata tunakupa deiwaka.
Ah. Sina haja na deiwaka za masimango mzee.
Achana na yale ya siku ile bwana. Situsha yamaliza.
Fresh. Alafu eti unaweza ukawa na mtu unayemfahamu labda mwalimu, polisi au
Sina uhakika, labda niulizie. Kuna nini kwani?
Ah, nilikuwa nataka mtu wa kunidhamini maana nilikuwa nafuatilia pikipiki ya mkataba.
Ah, kumbe. Hongera sana. Basi nitachekicheki halafu nitakujuza.
Fresh basi mimi nawahi.
Unaenda wapi? Twende wote basi.
Uende na nani mzee?
Shei.
Kwa kawaida huwa wanataka wadhamini wawili, lakini sasa hivi wamebadilisha, Wanasema mdhamini mmoja lazima awe mtumishi wa serikali.
Shei, hao watu wa mikopo wana mambo mengi sana. Tena sasa hivi ndio wamejaa kibao watu wa mikopo. Lakini sasa masharti yao ni ya kipuuzi kabisa.
Ndio hivyo mjomba, ila mimi sina jinsi zaidi tu ya kufata wanachotaka ili nipate pikipiki.
Da. Kwa hiyo tunafanyaje?
Ndio nikasema nije kwako ili ujue unanisaidiaje mjomba.
Mtumishi wa serikali. Kwa nini usiongee na mama yako? Eti kwa nini usimwombe mama yako? Ni mwalimu yule. Ni mtumishi wa serikali. Kwa nini usimwombe akusaidie?
Da.
Nisikilize Shei. Haijalishi mko kwenye hali gani. Haijalishi nini imetokea. Unajua yule ni mzazi wako. Unajua sio sawa kuwa na
Hapana mjomba. Mimi siwezi kumshirikisha mama. Mama hawezi kunisaidia.
Hapana, usiseme hivyo. Acha kuwa na moyo mgumu hivyo mwanangu. Yule ni mama yako na atabaki kuwa hivyo. Na mimi naamini huko aliko anakukumbuka kama mtoto wake. Lakini anashindwa tu kusema. Hebu fanya hivyo.
Hivi unajua kwa nini nimekupa hii smartphone?
Kwa nini?
Kwa sababu nataka kurahisisha mawasiliano yetu. Nataka nikupate kwa wakati. Tena kwa namna tofauti tofauti.
Mbona unanipata tu? Simu si niko nayo?
Namaanisha video call kijana. Yaani hata nikitaka kukuona na kupigia tu na kuona video call. Wewe mbona unakuwa sio kijana wa kisasa?
Ah, mama yangu. Haya mambo mimi yatanishinda. Naona kama tunakuelekea ni mbali sasa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi naheshimu sana msaada wako uliponisaidia kipesa. Na ndio maana hata ukiniita nakuja kwa wakati bila kukupinga kwa sababu tu ulinisaidia. Lakini sasa huu karibu wetu unapoelekea ni kama napata wasiwasi.
Acha wasiwasi bwana. Mbona mimi sina nia mbaya? Hem, tuachane na hayo bwana. Kuna selfie zangu nilizipiga nikaziweka kwenye simu. Vipi? Uliziona?
Ndio niliziona.
Unazionaje?
Nazionaje vipi yani?
Nzuri eh? Nimependeza? Eti niambie basi na wewe.
Umependeza.
Zile nilipiga tu kwa ajili yako ili uzione, na nilijua lazima utazipenda. Na wewe unapiga picha zako unanitumia. Ndio maana nyingine ya kukupa hiyo simu.
Sawa.
Hata ukiwa bafuni, ukiwa kitandani, unajiselfie tu unanitumia.
Au sio?
Ndio. Ndio mambo ya vijana hayo.
Vipi fresh?
Yeah, fresh.
Vipi ulikoenda umefanikiwa?
Sijui nisemeje. Sijui niseme nimefanikiwa, sijui sijafanikiwa.
Kwa nini? Imekuwaje kwani?
Mjomba ameshindwa ila amenielekeza kwa mtu.
Hata hiyo ni nzuri mbona? Mtu gani?
Mamangu.
Ni mtumishi wa serikali? Sasa kwa nini tulikuwa tunahangaika muda wote wakati mama yupo? Eti.
Huwezi kuelewa mzee, mtu achane na hayo.
Kwa nini?
Tuachane na hizo story tu.
Vipi umekula?
Hapana. Oh, unajua siku hizi sikuelewi.
Kwa nini?
Mambo yako siyaelewi yani.
Unamaanisha nini?
Unatoa wapi hela?
Viji kazi kazi tu.
Mzee, wiki yote hii hujafanya kazi na kuona tu omu unatoka mara moja unarudi. Na wiki yote hii wewe ndo unatoa hela ya kula. Unatoa wapi hela?
Shika hii. Utafanya matumizi yako madogo madogo. Sitaki uwe na shida ndogo ndogo. Sawa?
Kwa nini unaniuliza kwa wasiwasi hivyo? Au una hisia mbaya na mimi?
Hapana, sina hisia mbaya kabisa na wewe.
Sasa kwa nini unaenda kuniuliza kwa mashaka kama hivyo? Wakati nishakwambia hela nimepata kwenye vijikazi vidogo vidogo. Au unahisi nimeiba?
Ah, hapana, hapana, sio hivyo kabisa.
Mimi nilijua sasa hivi utakuwa na furaha, siku hizi napata viliziki viliziki na vinatusaidia wote. Ila wewe umekaa sana kunioji tu.
Sio kwa ubaya mshikaji wangu. Sorry kama nitakuwa nimezingua.
Usijali.
Ehe, vipi simu ulirudisha kwa mwenyewe?
Simu hapana, bado ninayo.
Ah. Huyo mwenye simu anaonekana na mambo mengi.
Kwa nini?
Yaani kaiacha simu siku zote hizo?
Amna, silikuwa na tatizo.
Unafanya nini mzee?
Tulia.
Acha basi.
Nzuri eh?
Eh, kali. Weka pozi basi. Kali eh?
Noma.
Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba wangu, nakukubali sana. Wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo swaiba wangu, wa kufa na kuzikana. Oh, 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 oh.
Shida tuko wote, hujawahi kuniacha, hujawahi kunikata. Oh, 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 oh.
Mimi nachomoka mzee, kuna mtu naenda kuonana naye.
Mtu gani huyo?
Jana si nilikwambia mzee?
Ah, sawa. Kila la heri.
Haina noma.
Ngoja kwanza. Hiyo utafanya nauli. Vipi?
Ah, hamna. Asante sana mzee. Mida basi.
Ah, poa poa.
Shikamoo mama.